Kwenda mezani Marekani si ishara ya moja kwa moja kwamba ameshindwa vita.
Unaweza ukapigana vita kwa kupiga source za uchumi za adui yako. Tumeshuhudia vita ya tofauti kidogo.
Tuwe na nishati mbadala ukiachana na mafuta, yaani tutumie zile alternative energy zingine kama backup.
Ni saa na wakati sasa vijana wa Afrika wenye ubunifu na teknolojia kuamka na kuwekeza nguvu zetu katika eneo hilo, kwamba sasa sisi tusaidie, kama ni kwenda kujifunza nje na kuileta teknolojia, kile kitu anakifanya kina Masudi Kipanya kwa mfano, ana kampuni yake ya kutengeneza kwenda kwenye matumizi kama ambavyo sasa hivi wanafanya matumizi ya gesi asilia ambayo tunayo hapa nyumbani kwetu, tukabadili magari yetu yakaenda huko, tukabadili magari yetu yakaenda kwenye mfumo wa umeme, tukabadili magari yetu yakaenda kwenye mfumo wa sola, tukabadili. Siku hizi teknolojia imekuwa kiasi kwamba magari yanaweza pia yakatengeneza yakatumia umeme yanayozalisha yenyewe, yani inavyotembea vile inazalisha umeme na ule umeme inasaidia kuendelea kugenerate. Tukaenda Habari, ni siku na saa nyingine tena tunakutana hapa Efatha Talk, sehemu pekee ambapo mazungumzo ya msingi huwa yanafanyika. Tulisema na tunaendelea kusema kwamba tutakuwa na mazungumzo ya namna tofauti tofauti yanayohusu masuala ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni, lakini pia bila kusahau sanaa na michezo. Leo tutajikita katika siasa ya kimataifa na athari zake katika siasa ya ndani na uhalisia wa kiuchumi katika maisha ya kawaida. Swali kubwa ambalo tunajiuliza siku ya leo hapa ni je, tutarajie kuendelea kupanda ama kuporomoka kwa bei ya mafuta duniani? Tutarajie kuendelea kupanda ama kuporomoka kwa bei ya mafuta duniani. Utakuwa nami Shitindi Venance, sitakuwa peke yangu, niko na ndugu jamaa na rafiki yangu. Karibu.
Asante sana. Pia utakuwa nami mchambuzi Meshack Hamisi. Tufuatilie Efatha TV.
Asante. Karibu Efatha Talk. Leo Meshack, tuko na jambo zito kweli kweli. Tumekuwa ni mashuhuda wa hivi karibuni kupata sauti za vilio kila mahali, watu wakilalamika juu ya bei ya mafuta. Bei ya mafuta imeonekana kupanda kuliko wakati mwingine wowote kupata kushuhudia hivi karibuni. Wataalamu wa masuala ya kiuchumi wanaita oil crisis. Na kwa bahati nzuri au mbaya imekuwa sio ya sehemu moja, imekuwa ni janga la dunia nzima. Sasa tuanze hapa kujifunza janga hili la dunia nzima kwa sasa la mafuta linaweza kuwa limechagizwa na nini?
Janga hili la mafuta, yani oil crisis, inaweza likawa limechagizwa na sababu zifuatazo. Nitazitaja kama tatu za historia, lakini na tatu ambazo ni current za sasa. Nitaanza na za historia kwanza. Za historia kuliwahi kutokea mwaka 1973, 90 mpaka 2022 mgogoro wa mafuta. Lakini pia market imbalance kumewahi kutokea kipindi fulani, wale jumuiya ya mafuta OPEC, yani Organization of Petroleum Export Countries, walikuwa wanaweka bei kubwa. Kwa hiyo ilikuwa inaletaga pia shida kwenye zile nchi ambazo zilikuwa zinafanya import ya yale mafuta. Lakini kitu kingine ni structure vulnerability, kwamba kunakuwa hakuna ile system ya kucontrol ikitokea kuna migogoro ya mafuta. Kwa mfano ikizibwa ile Suez Canal, ule njia ile ya inayotoka Iran ile wanaita Hormuz, inayopitisha mafuta 20% ya mafuta ya dunia nzima, nayo pia ni changamoto. Lakini ukija kwenye changamoto za sababu za sasa zilizopelekea mgogoro wa mafuta, ya kwanza kabisa ni mgogoro wa Israeli na Marekani dhidi ya Iran ambao umepelekea uharibifu wa miundombinu mbalimbali ambayo inazalisha mafuta.
Labda tuanzie hapo. Tuanzie hapo tuguse kidogo kabla hatujarudi sasa kuja kutazama mgogoro mzima wa mafuta. Nyuma ya hiki ambacho watu wengi wamekuwa wakikishangilia na wakitengeneza makundi mawili, kundi moja likionekana kusherekea upande wa Iran na washirika wake, kwa maana kwamba Wale ambao wanaamini sana juu ya ujamaa na kujitegemea, socialist bloc, bado wapo hai, wanaonekana kama wamekufa lakini bado wako hai. Utaona kwenye matukio kama haya, Iran amekuwa na backup ya Russia, amekuwa na backup ya China, amekuwa na backup ya Korea, amekuwa na backup ya watu ambao wanaamini katika kundi hilo. Alikadhalika upande wa pili ambapo tumeona Marekani akimpa backup Israeli, lakini pia akitafuta backup kwa mataifa ya Ulaya, kwa maana kwamba upande wa pili ile Triple Alliance na Triple Entente kitu kama bado inaendelea kuishi, ambayo sasa hivi tunaita kama NATO na kule tulikuwa tuna Warsaw. Sasa utaangalia hapa kihistoria na mpaka sasa tuguse tu kidogo, huu mgogoro unatokana na nini hasa?
Huu mgogoro kwanza kabisa lazima tutrace kwenye historia. Mwaka 1973 nchi za Kiarabu ikiwemo Iran na Palestina kama sikosei, ziliungana dhidi ya kufanya vita dhidi ya Israeli. Israeli alishinda hiyo vita. 1979 Marekani na Israeli walitaka kuigawa Iran, hivyo akatengeneza figisu, katokea mapinduzi ya Irani, wenyewe kwa wenyewe wakagombana. Kwa hiyo migogoro kama hii ndo ilileta chachu kubwa ya uadui pamoja na kutengeneza mpasuko kati ya wale wanaoungwa mkono na Marekani na wale wanaoungwa mkono na nani?
Na Iran.
Na upande wa Iran. Irani yuko na Urusi pamoja na China. Ikumbukwe Irani alikuwa ni rafiki wa Marekani, lakini baada ya 1979 urafiki ukakata, hata zile export alizokuwa anafanya kwenda Marekani akazipunguza. Kwa hiyo hili na vitu vingine.
Ya, historia hapo nyuma ukiichimba kidogo inahusiana pia na aliyekuwa mfalme wa Iran ambaye alionyesha kwa kiasi kikubwa kuunga mkono upande wa Marekani na alikuwa akila nao sahani moja na Marekani alikuwa akijipakulia tu mafuta kutoka pande zile za Iran. Lakini mara baada ya kufanyika pia mapinduzi ya jinsi ya uendeshaji wa nchi ya Iran kutoka kwenye utaratibu wa kifalme na kwenda kwenye